Bro, ile kitu ule dem yako, your ex girlfriend, alikuwa anapenda, sio kitu ambayo your current girlfriend anapenda. Kama yule wa kitambo alikuwa anapenda doggy style, sio kila mwanamke anapenda doggy style. Kama yule alikuwa anapenda unazama deep down, deep inside, sio wote wanapenda ku deep inside. Kuna yule mwenye anataka tu uguse kinembe amemwaga. Kuna wale ambao wanataka ukue chali yake na hataki mdinye. So kila mwanamke ako na kitu ambacho anachokipenda na ako na kitu ambacho kinachomturn on. Communication huwa inakuwa very important katika mahusiano. So it's good and better to know what turns on your partner before anything else. Don't do guessworks, because when you start doing guessworks, utampoteza. Guessworks ndio zinafanya relationships mingi hazi work out because of lack of communication. Unafaa ujue ni nini ambacho kinamturn on your boyfriend or your girlfriend. Ni nini ambacho ukifanya hakipendi, ni nini ambacho ukifanya anakifurahia, especially wakati wa kudinyana. Mimi naweza kuwa napenda doggy style na demu hapendi doggy style. Lazima tufikie kwa mutual understanding, lazima tufikie kwa ile kitu ambacho tunakipenda sisi wote wawili. Usifanye guesswork, I repeat, do not do guesswork on your partners. It turns them off and you thinking you are turning them on. Wewe sasa umeng'ang'ana kugusagusa kinembe, unagusagusa kinembe na hapendi. Wewe unajaribu kuingiza mkono, unaona anakaza miguu, hataki. Wewe unalazimisha. Wewe huyo unataka unyonye matiti, hapendi. Na wewe ndio huyo umeng'ang'ana kunyonya matiti. Wewe ndio huyo unang'ang'ana kunyonya kinembe, hapendi. Wewe ndio huyo umeng'ang'ana kunyonya kinembe. Wewe huyo unagusa makende na hataki, na wewe naye unalazimisha. Wewe huyo unalazimisha kuingiza kidole kwa mkundu wake na hataki. Wewe unafikiri inambamba, hataki kabisa. Anakuchukia badala ya kukupenda zaidi. So it's better kumuuliza ni nini ambacho kinamturn on. It's better kumuuliza, nikifanya kitu fulani, je, unafurahia? Nikikufanyia kitu fulani, kinakubamba ama kinakuudhi? So that ukiingia kudinyana, ukiingia kwa mdaro, mambo ina flow. Sio unaanza kung'ang'ana, unafanya guesswork, hujui ni nini ambacho anachokitaka ama hujui ni nini ambacho anachokitaka. Sasa wewe unaweza kuwa unafanya guesswork, kesho umuoni, unashangaa kwani kulienda aje, na vile ulipiga kende poa. Yes, ulipiga kende vizuri, lakini sasa wewe ulikuwa unajibamba, yeye hakuwa anajibamba, because you didn't know what makes her happy. You didn't know what makes him happy. Communication very important. Wewe unataka uingize kwa simu 1 na yeye anataka simu 2. Lakini kwa vile communication yenu iko poor, hawezi kukuambia. Kesho umuoni. Yeye hataki simu 2. Ana prefer simu 1. Wewe nawe unataka kuanza kulazimisha kwa simu 2. Utamuona sababu poor communication. Yeye anataka akwe anaguswa mkundu, unagusagusa pale kwa mkundu, kuni ikiwa ndani. Anataka ukuwe unagusagusa kinembe, kuni ikiwa ndani. Anataka ukuwe unanyonya matiti, kuni ikiwa ndani. Sasa wewe unafanya the opposite. Kuni iko ndani, wewe ni kukuruma tu. Hakuna mahali popote unamgusa imturn on. Hakuna mahali popote unamgusa Iweze ndiye aweze kuenjoy. Yeye anapenda kuni ikiwa iko hard, yako nayo inakaa smoky. Yeye anapenda kuni ndogo, wewe nayo yako ni kubwa na unataka uzamishe yako yoyote ndani. Yeye anapenda ukigusisha gusisha tu kuni hapo hivi nje hapo, unaingiza tu nusu, chomoa nusu, chomoa. Wewe nayo unataka uzamishe yote ndani. Communication is the best thing ya kumfanya wewe mwanaume, wewe mwanamke uweze kuridhika. Poor communication, bad communication huwa inasababisha relationships mingi kuisha bila ya nyinyi wawili kujua ni nini ambacho kilienda wrong, just because you were unable kujua ni nini ambacho kinamturn on mtu wako. You were unable kucommunicate na mtu wako, umuulize ni nini ambacho kitaweza kumturn on, ama ni sehemu gani ambayo ukimgusa inamturn on, ni sehemu gani ukimgusa inamturn off. Mentally, as usual, wanaume wengi wanafikiria kuwa ukigusa mwanamke kinembe inamturn on. Kuna wenye inawaturn on, kuna wenye inawaturn off. Kuna wale wanaume wanafikiria ukigusa nyonyo za mwanamke basi ameshaamka. Kuna wale ukigusa ameshalala. Kuna wale nao wanafikiria ukiingiza tu kuni pa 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 umwage, sasa yeye amesharidhika. Zii, lazima huyo mwanamke amwage vile wewe unamwaga. Kuna wale nao wanafikiria ukiingia hivi mwanamke umepump moja mbili ameshamwaga just because umempata ako wet. Zii, labda huyo ambaye uko na yeye ni yule wa masafa, na wewe naye unafikiria ni yule wa short distance, fast charge. Na kuna wale ambao unaweza fikiria ni wa long distance. Sasa wewe umeng'ang'ana tu kugonga nta nta nta, kidogo kidogo unasikia nimechoka, tutulie. Anytime unadinya dem kidogo, unasikia amekuwa overweight, amekuwa alijikaza, amejinyosha, amekuangalia, ametoa sauti, yani kuna zile za mautamu fulani in 5 minutes, alafu anakuambia, "Babe, nimechoka, tutulie, tupumzike." Ama unaona alikuwa na nguvu, lakini nguvu zake all of a sudden ameishiwa, alafu anakuambia, "Tutulie kidogo, nimechoka." Huyo ni mwanamke mwenye ameshamwaga, because mwanamke akimwaga huwa anachoka. Same way mwanaume akimwaga anachoka, lakini kama hajamwaga ako na ile energy. Same way mwanaume kama hujamwaga uko na ile energy. Unafaa ujue mwanamke wako akimwaga. Communication. Communication ndio itaweza kufanya relationship yenu ikue strong. Lakini kama ni ya guesswork, wewe ni kufanya tu guesswork, bro, madam, relationship yenu haiendi mbali, haiendi mahali popote. Poor communication. Unajua watu wengi huwa wanafikiria kuwa communicating ni ile "Good morning, how are you, umeshindaje, nimekumiss, tuna meet lini, nilikuwa nataka kitu fulani, unaweza nisaidia?" Wanaume wengi, wanawake wengi think that is the communication. Let me break the news for you. Communication in a relationship, actually, it's about you knowing each other, you understanding each other. That's the communication. Hii ya ukoaje, umeshindaje, can we chat, mna chat usiku mzima, that is not communicating. That is just you being away from each other Trying to keep the relationship alive. But the real communication ni ile ambayo inafanya relationship yenu ina stay. And which one is that? By knowing what turns on your partner, what turns off your partner. Understanding each other. That is the communication. If you have poor communication, then the poor communication will switch off the relationship. If you have good communication, then the good communication will light up your relationship. So, my brother, do you know what turns on your woman? Madam, do you know what turns on your man? Madam, do you know where to touch your man to make him feel good, to make him scream even for more? My bro, do you know where to touch your woman to make her light up, to make her wet, to make her come fast? Do you know what makes your man happy? Do you know what makes your woman happy? Do you? Stop doing guessworks and concentrate on what makes your partner turn on, what makes your partner happy. Stop doing guesswork. Communication, I repeat, communication is the key to a better and good relationship. Poor communication, bad communication, that is the killer of the relationship. I hope umeweza kulearn kitu kwa hii video. I believe so. So kama wewe ni ule msee wa kufikiria ati kila nini style ya doggy, yani doggy style ndio ile yenye kila mwanamke anapenda, usifikirie kwa sababu your ex girlfriend alikuwa anapenda doggy style, now your previous or your current girlfriend anapenda doggy style. Ah ah. Usifikirie kwa sababu yule alikuwa anapenda kukunyonya mrija kuni, unafikiria ati yule sasa huyu mwenye uko na yeye ataanza kunyonya kuni, alafu unaanza kumwambia, "You know, my ex alikuwa ananinyonya kuni, my ex alikuwa anapenda doggy style, my ex." No, your ex is your ex. Don't compare your current with your previous. That is bad communication. That is bad for any relationship. So if you want your relationship to grow, to be strong, to be better, always ask your partner what makes them happy, what turns them on, where can you touch them to turn them on, where can you touch them, or what can you do to light up the relationship. Are you getting me? Kabisa. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?